E bwana, hii ni Unguja, hapa ni Zanzibar, tarehe 25 ndo leo mazoezi hayo.
Ngoja kwanza, nafanya mazoezi. Jinsi nitakavyolibeba.
Au utakabeba kombe.
Jinsi nitakavyolinyanyua.
Kwa hiyo ina maana kwamba uno mfano wa kombe.
Nasikia yani mfano nimesikia lina kilo 27.
Kombe hilo.
Kombe huwezi kulinyanyua kila mtu. Lina kilo 27.
Na ni kombe jipya litakuwepo hapa.
Na ni la dhahabu, lile limetoka Milelani juzi. Ni la dhahabu, ni kombe jipya katika bara la Afrika, halijawahi kuonekana. Lina mfanano fanano yani ili kombe hili, umeliona lile kombe la dunia?
Ndio.
Hili ndo original lake. Yani hili ndo original lake. Yametengenezwa matatu tu. Matatu tu yako matatu. Moja itaonekana 2020 ngapi ile kombe la dunia ikicheza. La kwanza yake ndo hili. Lina kilo 27. Kwa kulinunua lina gharimu kama bilioni 9 hivi. Umesoma PCM hesabu hujasoma eh?
Sijasoma.
Yaani bilioni 9, yani milioni milioni zile ziwe 1000. Alafu zile milioni 1000 1000 zile tena ziwe 100,000. Alafu uzidishe mara 100,000. Mwinyi kaeka 220. Sio 220 laki, milioni 220. Yaani wewe unakula na familia yako mpaka unakufa. Mzigo kaeka Mwinyi, yeye na marafiki zake. Bi mkubwa tukitoka hapo goli moja ni milioni 30. Tukikupa wewe unakaa pale posta pale. Goli hili. Kwa hiyo tukitoka hapa tunaenda kwa Mwinyi. Tukitoka kwa Mwinyi boti 13 zinaongozana zinaenda Dar. Hamna biashara ya kubeba makundi makundi. Kombe lile lina heshima. Hatuwezi tukapanda kwenye boti sijui atumia mmoja mmoja. Naanza mimi na Mo. Mimi nabeba kombe, Mo yuko pembeni na boti yetu mpaka Dar. Boti ya pili atakuwa Mediali na Fadlu. Mmoja mmoja, hela ipo Simba. Tunarudi nalo Dar pale. Tunanyosha nalo moja kwa moja Ikulu. Mimi nitakaa getini pale Ikulu. Kwa bi mkubwa Mama Samia tunaambia mzigo wapo. Tukitoka Ikulu sasa, kombe hili ndio kombe la kwanza ambalo litafika kwa kila mwananchi. Nyumba kwa nyumba. Yaani hapo sasa sio usimba sasa. Utaifa sasa, tuko kwenye utaifa sasa. Kila nyumba ili kombe lazima lifike.
Kwa hiyo kombe litatembea kwa nyumba ya Ally Kamwe, nyumba ya engineer.
Mmoja anabebaga msalaba hivi nyumba kwa nyumba, sio anahitaji ile. Tutatumia ile. Jumuiya, huyu ana kitu, huyu kasoma. Huyu shule ipo, vitu havika, huyu ana kitu. Sasa hii kombe litapita nyumba hadi nyumba. Watu wengine wako busy saizi, wako kazini, wana shughuli zao, tunajua. Wengine hawezi kuja hapa, wengine hawezi kukaa kwenye TV. Sasa lazima tulipitishe walione. Watu hawalijui kilo 27.
Hii itafika mpaka kwa mashabiki wa timu nyingine.
Wewe shabiki yoyote, sisi nyumba hadi nyumba. Hapa tena shabiki, jambo la kitaifa. Wewe unamuona Mwinyi yupo, unafikiri jambo la nani hapa? Hamna kafu na Chadema hapa. Jambo la kitaifa, ili kombe nyumba hadi nyumba lazima liingie.
Goli mbili mpo nyuma.
Goli mbili nini bwana, siku hizi vijana tuna nguvu sisi. Yaani ukiziona goli mbili nyingi nguvu una bana, wewe sio mwanamume. Watu tunasimamia. Wewe ushawahi kuliwa nauli wewe? Unajua nauli ya Morocco dola 1200. Mtu katuzingua. Milioni 3 cash kwa sisi tuliosoma PCM na PCB. Mtu kazingua. Sasa kajichanganya akaja geto tena. Kalanga, Pweza, Mokola ipo, Mo Extra ipo na korosho ziko hapo. Yaani hilo geto lina kitanda do faulu. Samani. Yaani humu ni kitanda tu, ni kazi 5 o'clock. Kama wanasema sijui amewasaidia kuloga, sisi hapa unaotuona wote waganga. Yaani sisi wote hapa waganga. Lete makata, lete subiani, lete maepe, lete maimuna. Hata uwanja agusi hapa. Yaani leo tunatamba sisi tu. Tunatamba sisi tu. Tunanuka hela, hela nyingi, tunanuka hela. Yaani mizigo imewekwa ya kutosha. Hii ndio mechi ambayo sasa inaenda kuleta utajiri na kubadilisha maisha kwa kila mchezaji na mashabiki wote wa mnyama. Game hii hapa.
Kula posho mashabiki.
Watu wameuza kimchezaji huko kimeondoka kimya kimya, ndio maana nakwambia wacheze hachezi kweli. Kila mtu anaondoka kwa timu anacheza, hata ungecheza. Oh, pharmacy.
Ondoka kimya kimya.
Watu wameondoka kimya kimya, wamesubiria mechi ya Simba ndio waposti eti senki. Bwana sisi tumekuja kucheza game yetu, tumekuja kuchukua kombe letu.
Bwana nini?
Kafu angekuwa na busara angetugea tu sisi tena saa hizi. Kwa sababu tu ili kombe ni la kwetu, halina namna. Ikishindikana kabisa tutaliiba.
Yaani kikataa uwanjani.
Hatuwezi kuliacha. Yaani kwa namna yote hatuwezi kuliacha. Na tuko serious kweli kweli. Haliachiki. Yaani hapa sasa wakisema Simba ife, wakisema tunaifungia Simba, sisi tuko tayari. Libaki. Kwa namna yoyote. Yaani kwanza kombe libaki. Yaani hata faini ikiwa bilioni 200, lakini kombe libaki hapa.
Bwana, huyu ni Laxy, shabiki wa mnyama kabisa kutoka Dar es Salaam, lakini pia ni msanii wa
Waambie kabisa ndio shabiki pekee alofolewa na tajiri Mo duniani, sio Tanzania. Maana unanielezea kama unanimuelezea shemeji yako kwenu. Laxy ndio shabiki pekee alofolewa na tajiri dunia nzima. Tajiri kafollow watu 47 tu na mimi nikiwemo. Nikimzunguzia tajiri sio hao vitajiri vyao vya vinyela msome. Tajiri Mo, tajiri namba 12 ambaye anaongoza timu ambaye nafasi ya 4 leo inaingia kwenye nafasi ya kwanza Afrika. Nishakata tiketi ya mwezi wa 8 kwenda kucheza. Inaitwa nini? Super Cup ile? Tayari nina tiketi yangu nimechukua nani ya Tanzania. Mapema vitu havikai hivi. Hey, huyu mbona kazuba zuba? Vitu havikai hivi. Unaangalia nilivyovaa. Zilaba ziko mbili tu ya mimi na Mo. Laba moja ile ya Mo umeiona? Hii ndio original yake. Si unanielewa? Mashabiki wa Simba tuna jamani, kuna ambaye hajala hapa? Hajanywa supu hawa. Hao watu wanajiweza. Sio watu mpaka mnyweshe supu. Jamani, huku sisi tunapewa makombe. Ah! Huyu ana kitu huyu. Huyu ana kitu huyu. Huyu ana nani? Sasa hapa naomba mnishike kwa sababu naweza nikapata kesi ya mauaji.
Bwana, mambo vipi?
Fresh ni aje kama kawa.
Fresh. Simba nyuma goli 2-0, leo mna mchezo saa 10.